On to the next one kwenye E-News kubwa kuliko toka pande za Bongo na muhusu rapper mzungumzia Conboi OMG, zamani alikuwa anafanya kazi yeye Young Lunya pamoja na Salmin Swag. Yeye anasema kwamba haumii mtu asiposupport kazi zake kwa sababu kutosupport kazi ya mtu huenda labda haujaielewa. Kwa hiyo anaamini fresh tu. Yeah man. Lakini kingine ambacho amesema ni kwamba hawezi kuzungumzia sakata ambalo linaendelea kati ya yeye pamoja na rapper Young Lunya, na amechagua kutokuzungumzia kile ambacho kinaendelea between wao. Au ni aje? So msikilize bana, mtazame Conboi kupitia E-News EastAfricaTV. Right.
Marafiki wana nafasi gani kwenye maisha ya Kanabino?
Marafiki ni wana nafasi kubwa kwangu, kwa sababu kuna Mungu, kuna family, kuna marafiki, kuna majirani, si unajua wote na consider ni watu ambao I should treat them, na takiwa ni wa treat kwa mapenzi, kwa unyenyekevu, kwa nidhamu yani.
Mtu asipotoa support kwenye kazi yako ya muziki huwaga inakudisappoint? Yaani mshikaji wako wote akashindwa kutoa support yako kwenye muziki wako.
Hapana, that means yani like he doesn't like what I'm doing, na I don't blame him kwa mawazo yake, hisia zake. Me, I only focus na watu ambao they understand me very well, na watu ambao hawanielewi, hawajapata nafasi ya kunielewa. In time wanaweza wakanielewa na wasionielewa, siwezi kuwalaumu kwa sababu hauwezi kuchagua watu hisia zao wapende kitu gani au wafanye kitu gani. Hata mimi pia mtu hawezi kunichagulia namna ya kuishi au how I should act. Sijui umeelewa. Mimi mwenyewe ndo wa kudecide kwamba natakiwa niweje kwa watu, natakiwa niishi vipi na watu. Everything is about you yourself na maisha yako. Kwa hiyo mtu, I don't blame anybody.
Inaonekana kama sasa hivi ni una roll sana na Salmin. Salmin nimeona ameposti sana kazi yako kwenye Insta story yake, ukipita ni kama Kanabino amechafuka sana na mixtape yake. Ni kama mshikaji wako sana since way back though, ambavyo watu waliona kama hampo sawa hivi, mlikuwa kama mpige story, amuonekane kwenye picha, lakini Salmin anaonekana ni mshikaji wako wa karibu sana.
Hey, Salmin ni rafiki yangu sana. Tumefanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu tu, ni rafiki yangu kama alivyokuwa marafiki zangu wengine na nawapenda sawa sawa. Kwa muda mrefu siko nao karibu, yani muda mrefu sana yani mimi siko karibu na sikutani na watu, ni mara chache sana, kwa sababu sio kwa nia mbaya, ni kwa sababu muda mwingi nautumia kwenye kujifunza, si unajua kusoma vitu. Nisingeweza like kufanya vitu vyote in a very short time, kuproduce, kujirekodi mwenyewe, kumix mziki wangu mwenyewe. Kwa muda mfupi sana nimejifunza hivyo vitu, na ilikuwa inachukua muda mrefu sana. Natumia masaa 20 kukaa kwenye mashine, macho, mgongo, everything hurts. Natumia masaa 6 kwenye kupiga gitaa, natumia masaa almost 10 kwenye kupiga kinanda kujifunza. Vitu vyote hivyo vinatumia muda mwingi sana. Kwa hiyo nadhani hiyo ni sababu kubwa ambayo inanifanya au itaendelea kunifanya, kwa sababu I'm always like that. Napenda kujifunza. Kwa hiyo nadhani hivyo vitu ndio vitu vinavyoniepusha na mitandao yani.
Mixtape kali sana, extended playlist ya moto. Inawezekana maandalizi yale tulipokuwa chimbo tunaitengeneza ndio yanaweza kawa yamesababisha watu wakawa wanashindwa kukuona wewe na washikaji zako, basi wakaleta milolongo kwamba basi inawezekana mmegombana.
I can't speak about that kwa sababu hata sijui, lakini kitu kipekee kinachonifanya niwe mbali ni hizi kazi. Na kipindi hichi chote sio kama tu nilikuwa natengeneza true story, hapana. Kuna vitu so much things ambazo nilikuwa navifanya, kama nilivyokuambia, kuna gitaa, kuna piano, kuna production, kupiga biti, kujua kujirekodi, kujua kujimix sauti yako. Inachukua vitu vingi sana. Kama muda wote huo nilichofanikiwa kukifanya katika mafunzo yangu ni kuweza kuproduce moja kati ya nyimbo nilizoziproduce, nimeweka kwenye tape yangu ambayo ni wimbo namba 5 unaitwa Nobody, produced by Conboi, performed by Conboi. Kwa hiyo yeah man, I spent so much time kwenye hivyo vitu yani.
Tumefuta kila kitu Instagram sasa hivi. Nini tena?
Ile ina maana kama new phase, kwamba ile phase ambayo tuliipita ilikuwa ni chapter, Hii chapter nyingine tena nyingine, yani tumeanza sehemu nyingine, tuna focus kwenye vitu vingine. Tushafanya Till I Die classic, tushafanya Bonanza is a classic, tushafanya Twende Above Average classic. Kwa hiyo sasa hivi tuna focus kwenye vitu vingine, kuweza kujitafuta, kuweza kujishinda. Unajua kujishinda kwamba unafanya kitu alafu unataka ujishindanishe mwenyewe, ujipite yani. Kwa hiyo that's what I'm trying to do right now. Najaribu kujizidi kufanya kazi kubwa zaidi zaidi nilizozifanya awali, yani tuseme.
Last time kwenye E-News alikuwepo Lunya, akaulizwa kwa nini hajasupport kazi yako, though Salmin amesupport, akasema yeye inawezekana watu wakaangalie kama wewe ushawahi kusupport kazi yake. Ni kama hamsupportiani eti.
Mi siwezi kuongea chochote. Yani siwezi kujibu chochote. I swear. Kwa sababu I can't explain nothing. I can't prove to anybody who I am. Kwa hiyo chochote mtu anachojisikia kuzungumza azungumze, not me. Unajua kuna uhuru wa kuongea na mimi nimechagua kunyamaza. Kwa hiyo naombeni ninyamaze.